Nataka niwaonyeshe kitu kimoja hapa Marekani. Sometime wanatoa kazi kama hizi za kukaa pale kashia kwa cheki watu. Umeona msururu wa watu wote tunasubiri kuchekiwa pale tuangalie price ya vitu tulivyochukua. Kwa watu unawezekana kwa wengi. Sasa sometime wanahitaji, ndio maana kuna muda mwingine wanasema now hiring kwa muda mwingi, kwa sababu unakuta watu wa kashia wachache na watu ni wengi wanaotaka kuhudumiwa. Kwa hiyo sasa ndio maana unakuta watu wengi wana hire na sasa baada ya COVID imekuwa kila sehemu watu wana hire watu ili mradi wawasaidie kazi. Huku kazi zinafanywa kwa sana, lakini hapo kuna ile self, unajiangalia mwenyewe, unajicheki mwenyewe, unajiangalia kitu gani umenunua. Unakuwa kuna mashine hapo inakusomea, unaweka kila kitu chonunua, unaweka kwenye mashine hapo, unakuwa ushanunua. Leo nataka niwaonyeshe jinsi gani una huku Marekani unatumia hii mashine ya kujichaji mwenyewe. Unakuwa hivi vitu tumenunua, lakini hapo unakuwa unajichaji mwenyewe. Utakuwa unaweka namba yako ya kadi, alafu utakuwa inakucheki pale, unaweka, alafu unakuwa unaweka hapo. Kwa hiyo utakuwa unachukua kingine, unaweka pale, kinakuwa kina ile kodi. Kwa hiyo utakuwa unaicheki pale, inakwambia shilingi ngapi, alafu unakuwa unaweka hapa, unaendelea unaangalia shilingi ngapi. Kwa hiyo hii haitaki mtu mfanyakazi aje kukucheki. Kule upande wa pili kule kuna wafanyakazi, lakini upande wa hapa ni mashine ambayo unasema ni check, unajicheki mwenyewe, self checking something kama hicho. Kwa hiyo unakuwa unajicheki mwenyewe. Na huku watu waaminifu, uibi, unaweka vitu vyako vyote ulivyonunua pale, unajicheki, unaweka. Sisi ni wenyewe hapa, mimi na mke wangu tunajicheki. Watu waaminifu. Ingekuwa kibongo bongo singekuwaje, ingekuwa watu wana baadhi ya vitu hawaeki hapo. Kwa hiyo unakuwa unatakiwa uweke kila kitu chokuwa umekuja nacho na hichi kinini kigari hichi. Kwa hiyo utakuwa unaweka hapo. Let me just help her. Kwa hiyo ndio hivyo, unajicheki kila kitu, vitu vyote nimemaliza, cha mwisho. Lakini pia kwa usalama zaidi kuna kamera, kwa hiyo huwezi ukaiba. Alafu kuna usalama zaidi pia, kuna watu ambao wanakaa wanakuwa wanakuangalia kitu gani hujakiweka labda, au wanaangalia watu wanaotoka labda kama umebeba kitu ambacho kwa nini. Lakini mara nyingi watu wanaaminiwa hapa. Kwa hiyo